Hapa leo nilipofika. Matokeo haya tunayoona, Mheshimiwa Spika, ya kazi nilizozifanya katika nafasi mbalimbali nilizopewa ni michango yao isiyosahaulika ndani ya moyo wangu na maisha yangu. Mheshimiwa Spika, hotuba yangu leo itakuwa ni rahisi sana kutokana na matokeo ya jana. Wakati najiandaa kuja hapo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alinipigia simu akaniomba nisionyeshe furaha yangu kutokana na matokeo ya jana. Nami nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, matokeo ya jana sitaonyesha furaha yangu, lakini niruhusu nionyeshe furaha yangu ya matokeo ya Kombe la Muungano. Na kwa kuwa matokeo ya Kombe la Muungano yalimpa wakati mgumu Mheshimiwa Waziri Mkuu kulazimika kueleza uvumilivu ambao Simba wameendelea kuonyesha, basi nimhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu nitasimamia vilabu vyote na kuhakikisha kwamba vinaleta ushindani sahihi na kuleta matokeo chanya ya kukuza mpira wetu wa miguu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, utambuzi wa wizara yetu katika mchango chanya uliotolewa na vilabu hivi viwili hauwezi kuepukika. Simba na Yanga wamekuwa nguzo wa mchezo wa mpira wa Tanzania na tunawaombea kila la heri katika uimarishaji wa uongozi wao ili waendelee kuwa mwalimu na kuleta fursa nyingi zaidi kwa timu zetu za ndani. Mheshimiwa Spika, nishukuru familia yangu, hususan mke wangu kipenzi Felix Maria Felix Masenge na watoto wangu wote akiwepo Kiga Nipo Makonda, Kenze Nipo Makonda na Kezi Nipo Makonda, ambao leo mke wangu ameniambia hata kuja kwenye bunge atabaki kulinua jina la Bwana ili kazi hii ifanywe kwa utukufu mkubwa. Lakini pia nao watoto ambao ninawalea akiwepo Tina na wengine ambao wako pale nyumbani wanaoendelea kuomba kuhakikisha kwamba baba yao anaifanya kazi iliyokamilika. Ninafahamu ya kwamba mchango wa wadada hawa, tena wadada wa kazi ambao wananipa chakula, lakini wako kwenye mfungo kumwombea baba yao wakiongozwa na dada yao Ela, ili nifanye kazi ya utukufu wa Mungu katika mimbari hii. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi, Naibu Spika, wenye viti wa Bunge na waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ni sasa hitimisho. Mwaka 2026/27 Wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 58. Aidha, kwa upande wa taasisi 12 zilizo chini ya wizara ya kiasi kinachotarajiwa kukusanywa ni shilingi bilioni 40 milioni 898 na laki 692. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2026/27, naomba bunge lako tukufu lilizie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2026/27 yenye jumla ya shilingi bilioni 525 milioni 327 laki 857. Kati ya bajeti hiyo shilingi bilioni 39 na milioni 71 597 elfu ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 28 na milioni 65 472 elfu ni matumizi mengineyo, na miradi ya maendeleo shilingi bilioni 458 milioni 190 laki 7 na 78. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Makonda, hoja imeungwa mkono. Sasa waheshimiwa Bunge, kura zimepigwa, matokeo tayari. Namkaribisha msimamizi mkuu wa uchaguzi afuate hatua inayokuja. Mheshimiwa Katibu.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.